Letu nimesema hivi, kichwa cha somo, usiogope, yuko Bwana atupiganiaye, na utashinda na kuinuka tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Yuko Bwana atupiganiae. Mwambie mwenzako, yuko Bwana anipiganiae. Mwambie usinione hivi, yuko Bwana anipiganiae. Mwambie yuko Bwana anishindiae. Alafu mpigie Yesu hiyo makofi ya shangwe na vigelegele. Tunaishi kwenye dunia ambayo tunashindana na vitu vingi sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaishi kwenye dunia ambayo tunapambana na vitu vingi sana. Yako mambo mengi ambayo yanashindana na sisi. Wako watu wanashindana na sisi, ziko spiriti zinashindana na sisi, lakini katika hiyo yuko Mungu atushindiaye. Kuna mtu ananielewa vizuri? Tunapozungumzia kupiganiwa na Mungu, tunamaanisha kumruhusu Mungu kuingilia kati mapigano yetu. Mwambie mwenzako, tunaposema kupiganiwa na Bwana ni kumwachia Mungu aingilie kati mapigano yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 20 mstari wa kwanza, alafu utaruka utaenda wa 4.
Kumbukumbu la Torati 20:1, neno la Mungu linasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako,
Utokapo kwenda vitani, mwambie mwenzako, utokapo kwenda vitani.
utokapo kwenda vitani.
Oho, kumbe vitani tunaonekana sisi. Kuna mtu ananielewa vizuri?
Amen.
Biblia hapa inasema utokapo kwenda vitani, maana yake ni nini? Physically tunaonekana sisi, si ndivyo watu wa Mungu? Si ndivyo watu wa Mungu?
Amen. Amen.
Au na Biblia yako imesema Mungu ndio anaenda vitani? Hebu soma vizuri. Biblia inasemaje?
Utokapo kwenda vitani,
Maana yake anakuadresi wewe utokapo kwenda,
vitani.
halo, utokapo kwenda.
Amen. Vitani.
Kwa hiyo anaenda vitani, anaonekana Samueli, ila anayepigana sio Samueli. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Ndio maana nimesema ujumbe, yuko Mungu atupiganiaye. Sikiliza, anasema hivi, utakapotoka kwenda vitani. Kwa hiyo kumbe hata vita ipo, kumbe tunakubaliana watu wa Mungu. Biblia imesema utakapotoka kwenda vitani. Maana Biblia inatambua kabisa iko vita kati ya watu katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ehe.
Na kuona farasi.
Na kuona farasi. Biblia inaanza kutaja vitu ambavyo utakutana navyo. Okay, unavyoenda vitani utakutana na farasi.
Amen.
Kwa lugha nyingine utakutana na maadui zako, utakutana na wanaokukosesha amani, utakutana na magonjwa. Lakini anasemaje?
Na magari na watu wengi kuliko wewe.
Na magari. Sikiliza, na watu wengi kuliko.
Wewe usiwaogope,
Simpige Yesu makofi sasa.
kwa kuwa Bwana Mungu wako
Kwa kuwa Bwana Mungu wako
yu pamoja nawe,
afanyaje?
aliyekukweza kutoka nchi ya Misri.
Ndio. Nenda kitabu cha hiyo hiyo Biblia habari njema, alafu tutatoka hapo nitaenda kitabu kingine, alafu nitarudi sasa.
Mkienda vitani kupigana na adui zenu, mkaona farasi, magari na jeshi zaidi kuliko lenu, msiwaogope.
Msiwaogope, sema tu hatuwaogopi.
Maana Mwenyezi Mungu, Mungu wenu,
Maana Mwenyezi Mungu sio Mungu wao. Kuna mtu ananielewa hapa? Hii inatafsiri kwamba maana Mwenyezi Mungu, kwa lugha nyingine, maana Mungu wako wewe. Kuna mtu anaelewa vizuri?
Mungu wenu aliyewatoa Misri
Aliyewatoa Misri atakuwa naye.
atakuwa nanyi.
Kwa hiyo kwenye vita hii hatuingii wenyewe, tunaonekana kivuli ni sisi, lakini anayepigana sio sisi, ni Mungu aliye ndani yetu. Biblia neno, malizia hapo.
Mtakapokwenda vitani kupigana na adui zenu,
Mtakapokwenda vitani kupigana na adui zenu
na mkaona farasi
na mkaona farasi,
na magari ya vita na jeshi kubwa kuliko lenu, Msiwaogope, kwa sababu Bwana Mungu wenu aliyewatoa kutoka Misri atakuwa pamoja nanyi.
ndio ndio, Ndiyo, ndiyo, atakuwa pamoja nanyi. Watu wa Mungu, sisi mnanielewa? Iko hivi, tunapokuwa katika ulimwengu huu, Mungu anachokifanya kwenye maisha yetu ni kutuonyesha sisi mbele ya maadui, ili maadui wavutike, alafu yeye aonyeshe kile alichokikusudia. Hawajanielewa? Mungu anachokifanya kwenye vita yako wewe, anaapia kwa imeji yako, lakini anayepigana actually sio wewe. Narudia, sio wewe. Pamoja na kwamba kuna farasi, pamoja wanaopambana na wewe ni wengi, lakini ndani yako anayepigana upande wako ana uwezo wa kupigana na chochote kinachokuja mbele yako. Ndio maana anasema hivi, mtakapoenda kupigana msiogope. Kwa nini msiogope? Hata kama wamekuja na vifaru vyao, hata kama wamekuja na majini yao, mtakapoenda kupigana msiogope. Kwa nini? Kwa sababu siku zote aliye na Mungu huwa hapigani mwenyewe. Yuko Mungu anayempigania kwenye kila hatua yake. Yuko Mungu anayepigana upande wetu. Yuko Mungu ambaye yeye kawaida yake ni kupambana kwa ajili ya watoto wake ili waibuke washinde. Sijui kuna mtu ananielewa hapa. Kwa hiyo Mungu anasema hivi, mtakapoenda, haijalishi wako wengi kiasi gani, haijalishi wamekuja na nini, ila anachosema msiwaogope, kwa sababu yeye ndiye atakayepigana kwa niaba yako. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Tunaishi kwenye dunia ambayo viko vitu vingi vinapambana na wewe, viko vitu vingi vinapigana na wewe. Habari njema ni kwamba hautapambana na huo uchumi wewe, atapambana Bwana kwa niaba yako. Hautapambana na hiyo afya, atapambana Bwana kwa ajili yako. Kuna mtu mmoja ananielewa aseme amen, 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 amen. Sema amen. Anasema pamoja na kwamba wewe ndio umeenda, Mungu kwenye vita zetu huwa hataki kujionyesha yeye, ila anataka kuonyesha utukufu wake kupitia wewe. Ninarudia, Mungu akitaka kukushindia vita atakutanguliza wewe uonekane. Utaniambia mchungaji, unaongea nini? Muulize Daudi wakati anaenda kupigana na Goliati, Mungu hakushuka. Alo, hakushuka kama Mungu kupambana na Goliati, ila unamsikia Daudi anasema hivi, wewe unaniijia kwa utaratibu ambao unaujua wewe, ila mimi ninakuijilia kwa jina la Bwana wa majeshi. Maana yake pale Daudi alikuwa anataka Mungu aliye naye ajitukuze ili ijulikane kwamba Mungu wa Daudi ndio Mungu anayeweza kushinda vita yoyote katika Israeli. Mungu wa Daudi ndio Mungu anaweza kupambana na chochote na majibu yakaonekana. Nisikilize mwana wa Mungu, tatizo ni kwamba haujajua kwamba Mungu yuko ndani yako. Kuna vitu vingine vinakushinda ni kwa sababu haujajua Mungu yuko ndani yako, lakini kama ungejua Mungu yuko ndani yako. Sehemu nyingine kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati anasema hivi, kwao uko mkono wa mwili, ila kwetu uko mkono wa Bwana kutushindia mapigano yetu yote. Maana yake ni nini? Wakati wao wanapambana na sisi kawaida, sisi upande wetu Mungu anapambana ili kutushindia. Ndio maana kwenye vita zetu wanajiulizaga tunashindaje? Hawajajua siri tulionayo. Sisi hatushindagi wenyewe, yuko Bwana anayetupigania, yuko Bwana anayetushindia, yuko Bwana anayetusababishia ushindi. Haijalishi ukubwa wa vita, sijui kuna mtu ananielewa. Haijalishi jambo unalopigana, ninakutia moyo asubuhi ya leo, usiogope, yuko Bwana atakushindia. Ninaona kuinuka tena kwenye hiyo vita na ukashinda. Sema amen. Yuko Bwana atushindiaye. Sisi hatupiganaji wenyewe. Ndio maana watu wanajiuliza, wanaweza kujiuliza, mwanangu, ajali ile ulikwepaje? Sio wewe uliyekwepa, yuko Bwana anayetupigania kwenye vita zetu zote. Wakati wao wanapopanga ajali, wakati wao wanapotulenga, wamesahau kwamba sisi kila tunapotembea hatuko wenyewe, tuko na Bwana. Nikienda barabarani niko na Bwana, nikienda ofisini niko na Bwana, nikienda kazini niko na Bwana, nikipanda bajaji niko na Bwana, nikienda kokote niko na Bwana. Na kwa kuwa niko na Bwana, hawawezi wakanizuru kabla Bwana hajawazuru wao. Kuna mtu ananielewa? Ili ajitukuze kuwa Mungu, lazima kile kilichotokea kionekane sio cha kawaida.
Mungu anaweza kuipindua bajaji hata dereva akajiuliza sielewi ilivyopinduka, ili tu kumponya mtoto wake asiumie. Nasema yuko Mungu atupiganiaye. Hautakufa kwenye hiyo vita, Bwana atakushindia. Hautatoka kwenye vita hiyo ukiwa na majeruhi, Bwana atakupigania. Nishikie mtu mmoja ananiambia amen, amen, amen. Inawezekana kabisa, inawezekana kabisa asubuhi ya leo ziko vita zinaendelea kwenye maisha yako. Inawezekana kabisa ni vita ya uchumi, inawezekana ni vita ya afya, inawezekana ni vita ya ndoa, inawezekana ni mambo hayaende. Shida ni kwamba wewe unalia badala ya kumtazama Bwana. Daudi alipofika akamwona Goliathi. Kwa hiyo kwa namna hiyo siogopi chochote, hata kama watanitumia majini, kabla majini haijanikuta mimi, yuko Yesu mbele yangu ambaye anasema ananipigania. Kabla hajanitumia hasara, kabla hajanitumia hasara, yuko Yesu anaenda mbele yangu, ananiambia mwanangu, usiogope, utafanikiwa tu. Wao wametuma hasara, mimi natuma faida, alafu unaona ushindi ukiwa juu yako. Sema nitainuka tena kwa jina la Yesu. Kwenye mapigano yako ili ushinde, acha kuangalia namna ulionayo, mwangalie Bwana aliyeko ndani yako. Usiliangalie tatizo kwa ukubwa wake, mwangalie Bwana kwa ukubwa wake anayepambana na hilo tatizo. Tatizo letu ni kwamba tatizo linapokuja, badala ya kuona ukubwa wa Mungu tunaliona tatizo. Badala ya kumuona Mungu kwamba ana nguvu. Siku zote nawaambiaga, linapokuja jambo liambie hivi, kama yale yalipita, Bwana alinivusha. Biblia inasema katika huu mstari kwamba Bwana yule yule aliyewatoa Misri, maana yake anataka awakumbushe kwamba yule yule Mungu aliyekuponya na ajali ndio atakuvusha upate mtaji tena kwa jina la Yesu. Yule yule Mungu aliyekuponya na magonjwa ndio atakayeiponya ndoa yako. Yule yule Mungu ambaye aliwaponya watoto wako, Mungu ambaye hakuruhusu msiba kwenye maisha yako, ndio huyo Mungu atakayefanya watoto wako wasome mpaka mwisho. Ndio Mungu atakayekupa kazi, ndio Mungu atakaye yule yule Mungu aliyekuwa na wewe. Wewe sikiliza nikwambie, yako mengi ambayo umepambana nayo ili haiwezi kumshinda Mungu. Yako mengi ambayo yalipambana na wewe na Mungu akakushindia. Sijui kuna mtu ananielewa. Kuna mengine yalikuja kwa sura kubwa, lakini Bwana akasimamisha mkono wake ukayavuka. Nataka nikwambie, sio wewe, hata ili Bwana anaenda kukushindia, hata ili Bwana anaenda kukupigania, hata ili Bwana anaenda kutokeza msaada. Ninamwona mtu mmoja ambaye muda mwingi amekuwa na huzuni. Ninataka kusema hata katika hilo ninauona mkono wa Bwana, ninauona mkono wa Bwana, ninauona mkono wa Bwana utakao kuvusha salama, utakao kufanya ushinde. Sema amen. Anasema mtakapoenda vitani, vita inaweza ikawa ni mambo unayokutana nayo. Vita inaweza ikawa ni vitu vinavyokuja mbele yako. Sio lazima upambane na wachawi ndio iwe vita. Wakati mwingine hata kukosa raha ni vita. Wakati mwingine hata kukosa amani ni vita. Wakati mwingine uchumi kusumbua ni vita. Lakini ametupa assurance kwamba pamoja na kwamba hizo vita zipo, lakini yuko Mungu aliyetushindia, aliyetuvusha kutoka Misri, atakuvusha na hapo. Sema amen na ikawe